Leo nakuletea Tesla ya Kijapani inaitwa Toyota Prius aka Power Bank. Unaijua Power Bank wewe? Kaa hivyo hivyo tulie, nikupe madini ya hii gari. Nasemaje? Ukija kununua hii gari, chenche yenyewe unaacha. Hii gari yetu Toyota Prius Hybrid aka Power Bank ni kwamba imeitwa hivyo kwa sababu imekuja na betri mbili tofauti na hizi gari nyingine za Kijapani. Betri ya kwanza iko kushoto kwangu hapa, betri ya pili ni hii hapa. Hii betri ya kwanza kushoto kwangu ni kuratibu mifumo ya kawaida ya umeme kama kuwasha taa, kupiga honi, kushusha vioo. Hii betri kubwa ya hapo naiona, kazi yake ni kuzungusha mota, ambayo mota ikishazunguka ndiyo inafanya gari iweze kuwa katika mwendo. Na uzuri wa hii gari ni kwamba ina uwezo wa kutumia mafuta pamoja na umeme, ambayo ndio hiyo mota nilizowaeleza. Let's say unatoka Dar es Salaam unaenda Morogoro, ina maana unapokuwa kwenye spidi, ukifika spidi kuanzia kwenye 60 kwenda mbele, mafuta hutumii tena, unakuwa unatumia umeme peke yake, na huu umeme unazalishwa kwenye mfumo mmoja unaitwa regenerative braking system, ambayo hii kazi yake ni kwamba pindi unapofunga breki yenyewe inatoa nafasi ya kuweza kuchaji hii betri ambayo nimekueleza, ili iweze gari kuweza kutumia mfumo wa umeme. Nadhani utakuwa umenipata japo kwa uchache sana kuhusiana na hii chuma. Isitoshe, ina uwezo wa kwenda kilomita 34 kwa lita moja. Umbali wa kutoka Dar kwenda Moro ni kilomita 190. Hii gari ukitumia kwa lita 5 kwa lita 6, let's say mafuta shilingi 20,000, unaweza kutoka zako Dar es Salaam mpaka Morogoro, na ina performance kubwa, ina nafasi kubwa, ina storage. Bei yake ni milioni 19.5 milioni. Mazungumzo yapo ukija kwenye gari, sio kupiga simu. Pia tunafanya na exchange. Njoo na Tecno, njoo na Pepsi Big, tutaithaminisha, tutakwambia ongeza kiasi fulani uje ulipie hii gari. Haimjui fundi, fungua umalizi, haina madeni, iko full, haina chochote jamani. Ni Jecha Malundo, ugali moto, mboga moto, balaa mlangoni.